Jina naitwa Mary Cosmas.
Ndio.
Natokea Ifakara.
Ndio.
Niko hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Aha.
Baada ya kukanyaga madhabahu hii nimepokea uponyaji.
Uponyaji.
Nilikuwa nasumbuliwa na presha kwa muda wa miaka 5 tangu 2017 ndio.
Pressure. Aha.
Lakini baada ya kukanyaga madhabahu hii nimepokea uponyaji, na hasa ibada ya Jumapili iliyopita.
Oh. Aha.
Baada ya kutoka hapa kufika nyumbani nikasikia mabadiliko, maana moyo ulikuwa unapiga kwa nguvu sana, hata mtu akikaa karibu yangu anaweza kuusikia. Hasa nilipofika nyumbani, wakati nimeingia kulala, sikuisikia ile hali, sikuamini. Nikageuka upande wa pili, nikaona siisikii, nikageuka tena upande wa pili. Nikaanza kusema moyoni, nikasema Yesu asante, nimepona. Nilipoamka asubuhi nikamuuliza binti yangu, hapo mnapokaa kuna hospitali karibu? Akasema ndiyo. Akasema vipi mama? Nikamwambia kwa kweli nimepokea uponyaji, naomba tu niende hospitali nikacheki hiyo pressure. Nilipofika hospitali, daktari aliponicheki akaniambia uko vizuri, huna tena pressure. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
My God. Shangilia Yesu kwa makofi yako.
Celebrate Jesus.
Aha.
Namshukuru Mungu ameniponya. Lakini pia nilikuwa na shida ya maumivu ya kiuno kwa muda wa miaka 5 pia. Nilikuwa wakati mwingine kikianza kuniuma siwezi hata kutembea. Lakini tangu nimekanyaga madhabahu hii niko mzima mzima mzima. Namshukuru Yesu ameniponya.